Miongoni mwa msemo ambao una trendi kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni msemo wa bado hujasema, na hapo bado, yani mpaka useme. Hivyo basi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans bado hawajasema mpaka waseme. Kwa nini nasema hivyo? Aliyekuwa kocha wa klabu ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria, hapa na mzungumzia Abdelhak Benchikha, ambaye aliweza kuchukua ubingwa wa shirikisho dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ameweza kuachana na timu yake ya USM Alger, tena yeye mwenyewe akiomba kuondoka katika timu hiyo akapate changamoto katika timu zingine. Sasa basi, kocha huyu ripoti zinaeleza kwamba anakwenda kujiunga katika klabu ya CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Ikumbukwe tu klabu ya CR Belouizdad inakutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine tukamuona kocha huyu Abdelhak Benchikha akaweza kukutana tena na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu wa pili mfululizo. Kwa hivyo Abdelhak Benchikha ana deni kwa Yanga na Yanga ana deni kwa kocha huyu, na watu wengi wanafahamu ya kwamba tayari yule kocha aliyekuwa wa klabu ya CR Belouizdad Sven Vandenbroeck tayari ameweza kuondoshwa na nafasi yake ilibaki wazi. Kwa hivyo kocha huyu ndiyo amekwenda kuichukua nafasi ya Sven Vandenbroeck, na wakati wowote tutegemee kocha huyu kuweza kutangazwa katika klabu hiyo ili kuweza kukiandaa kikosi chake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kundi lake yupo Yanga, yupo yeye mwenyewe CR Belouizdad, wapo Al Ahly, bila kusahau Medeama kutoka pale nchini Ghana. Je, unaiona klabu Yanga kuweza kutoboa katika kundi hilo? Niandikie hapo katika sehemu ya comments.